Kiachia Sungwe na CCM hamlalamiki, si mmeolewa na CCM? Mnasema baba ndio mama. Mtu mzima na miaka zaidi ya 60 mnasema baba ndio mama. Wakiwanyima vikokotoo mnalalamika. Mnalalamika nini wakati baba yako na mama yako wamekutunzia kikokotoo? Tulalamike wajanje. Mimi nakaa Mwanjelwa kwa Wahindi pale mjini Uhindini, walichagua Chadema. Wahindi ambao ni waoga wanatoka Bombay wanakuja huku kwa biashara, lakini hawataki kusogea kwenye mikutano, lakini inapofika kura wanaipa Chadema. Field Force pale magereza, kota za magereza na Field Force pale wanachagua Chadema. Wanatupiga virungu, lakini kwenye moyo spirit wanaenda, kwa sababu wanajua hata uniform wanashona kwa hela zao. Kwa ndugu zangu, ninyi mkicheza na CCM mkidhani ndo uzalendo, mnaisha. Watoto njooni hapa mnaosoma darasa la kwanza, kimbieni mara moja niwabariki. Msije mkawa na vichwa kama hivi vya grisi. Njoo nyie. Njoo. Njoo hapa.
Mtoto Elizabeth bwana, umepataka. Nasibu Selemani Mwanjalila kutoka Ndaka Kantanganto. Huyo mjanga unanimba, mjanga unanimba, mjanga unanimba.
Oh. Asante, asante. Ehe, mnasoma darasa la kwanza au vidudu chekechea? Mnasoma darasa la kwanza au la pili? Mpo mnaosoma? Si Kiswahili mnajua? Sasa mtanifuatisha, sawa? Mtanifuatisha, eh? Mtasema kwa pamoja. Si mnajua kuongea? Semeni hivi, wakubwa mnaochagua CCM mnatuumiza sana. Sema.
Wakubwa
Wakubwa mnaochagua CCM mnatuumiza sana.
Wakubwa mnaochagua CCM mnatuumiza sana.
Zahanati hazina madawa.
Zahanati hazina madawa.
Barabara mbovu.
Barabara mbovu.
Mnapata shida.
Mnapata shida.
Mungu awabariki watoto wangu na wajukuu, nendeni pale. Sasa ninyi mnafikiri nafanya mzaha, laana mtakayoipata kwa watoto hawa. Utakuta lijitu unacheza umelewa huku hujanywa, kumbe laana inatembea. Hawa hawapokei rushwa, hawa hawapigi kura, lakini ninyi mnapiga kura. Leo barabara tunapita humu, natafuta pa kupita. Miaka 15 tangu nimegombea mimi, ni kwa sababu ninyi sio wakali, mmekuwa laini kama nyuki wa mashineni ambao kazi yake yeye hana shida na kitu kingine zaidi ya unga. Isongole tuelewane. Kama mimi au Zambi angepokea akili mlionayo ninyi, angelala usingizi sasa hivi, asingefika hata mbele wanu, kwa sababu akili ya kuiogopa CCM ni mzigo. Nasikia mtendaji jana ulikuwa umezuia mkutano huu ulitakiwa ufanyike jana. Mtendaji unasema kiwanja hiki kina shughuli za CCM, wakati hapa kulikuwa hakuna shughuli ya CCM. Unampigia OCD na askari kata, naye nimekuona pale unafanya mikutano ya hadhara. Mkutano ni mmoja askari, sitaki story zingine pembeni hapa. Jana mmezuia mkutano, mnasema kuna shughuli zingine, kumbe ndio siku wanapanga sherehe na maandalizi ya CCM yaliyopita bila kupingwa. Uwenyekiti wa ofa, uwenyekiti ambao hakuna na kibali cha Mungu, haukuwa na baraka, wenyekiti ambao wameshindwa kumwaga vifusi kwenye barabara hii, ndio wanaowatisha mpaka vijana wenye umri mdogo na wakuta wamesimama pale, wakati sisi tumewaletea neno kwa gharama kubwa. Kukileta chombo hiki ni very expensive, ni hela nyingi. Mimi kuacha Mbasa Kyela, nilikuwa na mkutano boda, wananiipa mchere, wanatengeneza Mbasa, napandisha nazo, nimeziacha nije kwenu ninyi. Wewe unacheza bao unafikiri ndio ujanja, wakati huna lolote, hujatuzidi sisi watu wa Mwanjelwa ambako mnanunua mitumba nyie. Yaani wewe ni wa huku kwenye giza huku, Alafu mimi natoka kule naendesha gari nikukimbilie wewe, nachukua hela ndani za mboga nikufikie wewe, nikupe neno la uponyaji, upone ufanane na wengine. Unaona wewe ni tabu, unaanza kuonja hombwa huko nyuma, unacheza, unafikiri ndio ujanja, kumbe bado pepo la Chama cha Mapinduzi limekuviringa, linashindwa kukuachia. Upone kwa jina la Yesu. Haleluya. Isongole ndio kata pekee ambayo haina maji baadhi ya maeneo, hata kama ninyi mna maji hapa. Kuna maeneo ndani ya Isongole hapa 500 ndio tunaohubiri ndugu yangu. Mimi sio pweza kwamba hata wewe ukinufaika nitakuja nile hapa. Toka umeniona nagombea ubunge leo nilirudi tena miaka 15 ndio narudi leo. Vipi nikikwambia neno, kwa nini usikamate? Watendaji hawa ni vibaraka, ni mawakala wa Chama cha Mapinduzi. Sijui mtendaji anaitwa nani huyu muhuni huyu. Nasikia ka kijana fulani kahuni kahuni haka. Kanafikiri ndo ushapu tena, nitakuhamisha, hutachukua hata wiki mbili. Mimi nitazungumza na wakubwa zako akutoe wewe. Kwa sababu huyu diwani hawezi kukutoa. Of course diwani huyu Mwarongo ni mshamba. Sio diwani mjanja ambaye anaweza kuadabisha. Tunaleta neno ili hawa mliowafunga na mapepo, Subiani Maimuna, tuwatoe tuwahubirie wawe janja kama watu wa Ndaga. Kwani Ndaga ni Wachaga, si Wasafa kama ninyi? Mbona ni wajanja? Wanapigana utafikiri kabila la Mkwawa. Wale vijana wanapigana sana. Juzi si mmemwona kuna kijana amehukumiwa ameenda jela ati alichoma picha ya Samia, wanatangaza kwenye redio. Kamesema mimi ndio nimetukana na makwenda jela na Chadema kanawatoa. Nafikiri kesho atatoka, tunalipia. Taifa zima linamchangia yule kishujaa wa Ntokera. Unafikiri unyamwangu ukiwa muoga ndio hutakufa? Hakuna sherehe duniani ya waoga, kuna sherehe ya mashujaa peke yake. Mtu unakuwa muoga mpaka mji unamwachia mke, unamwachia mtendaji, eti mtendaji anakuja kuchukua michango ya zahanati, unamwachia mji. Ndio maana kikuchanganyishia familia usije ukashangaa dume linakimbia linaacha mji kwa sababu ya mtendaji. Alafu tunataka tuwaokoe, mnaogopa kusogea. Inakusaidia nini kwenye maisha? We mama, kwa nini uwe na mume mwoga? Anaingia baridi kwenye mambo ya msingi. Tafsiri wakati wa Daudi, wakati wa Daudi kwenye Biblia ulikuwa vita. Daudi hakuwa mkubwa kama Goliati, alikuwa mdogo, kwa sababu Mungu hachezi na mtu mwoga, anaingia kwa mtu shujaa. Kiumbe dhaifu kuwa muoga ni dhambi. Biblia imeandika mara 365 inasema usiogope. Inazungumza mwaka mzima, kila siku anasema usiogope, usiogope, usiogope. Uoga ni umasikini. Mwanaume lazima uwe na majibu kwa mkeo. Hata mkilala ndani, ikipita mbwa nje, mwanamke anataka majibu kwa mume, anauliza kitu gani kimepita nje. Anategemea baba useme, hata kama mlimelala pamoja, useme ni mbwa tu, mmoja amepata joto. Analizika mama kwa sababu babu na majibu. Lazima uwe na majibu ya kwamba zahanati lazima iwe na vitu, vifaa tiba, lazima uwe na majibu, mwana wa Isongole. Unyamwanga namna gani ninyi? Hata kura wakati mimi nagombea, kura hapa hazikuwa sawa sawa, lakini nikawa nashangaa mbona pazuri panaeleweka. Mwandishi wa habari, ngoja lete huku kamera, kuna vitu nataka nitoe tamko hapa wavifanyie kazi. Nimepewa waraka kwenye kisima wanachotengeneza kwenye mto Kiwira ambao wanasambaza maji kipeleke Mbalizi, Mbeya mjini, hatimaye Tunduma. Wachina hawajawalipa wafanyakazi takriban miezi 6 sasa na hawajawalipa hata overtime zao. Nataka kuzungumza, labda nimwelekeze mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, kwa sababu sioni wa kumwelekeza hili jambo alifanyie kazi, kwa sababu mkuu wa mkoa Homera nasikia upo likizo na waliopo hatuelewani nao, hatuwajui hata kwa majina. Kwa hiyo namwelekeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Patrick Mwalunenge, at least ndiye ambaye anasikio, kwa sababu wabunge Wa Rungwe ningemwambia Mwantona, lakini naye sio riziki, ni tikiti maji na diwani wake aweze kushughulikia hili. Kama Mwalunenge uliweza kuchimba kisima Irima, wananchi wakapata maji maeneo yale, na kuomba ubishe kila mlango wa serikali walipo wafanyakazi wale ili zoezi lisikwame. Wachina wamepewa zaidi ya 20% ya kandarasi yao, wamepewa mabilioni ya fedha, wako huko kwenye mlima ambao ni kata hii wanakotengeneza chanzo cha maji. Kwa hiyo kuwachezea Watanzania kwa sababu hawaelewani lugha, hata yule anayefanya ukarimani yuko upande wa Wachina. Naomba ufuatilie hii. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya Paulo Zambi, utajiuliza kwa nini anamzungumzia mwenyekiti Mwalunenge wa Chama cha Mapinduzi, kwa nini asizungumze waziri? Namsema yeye kama yeye, sisemi CCM. Yeye ameweza kujitolea rufaa kwa hela yake, sio mbunge wala sio waziri, ila ni mwenyekiti wa CCM. Amewafanyia operation wagonjwa 9, kila mgonjwa amelipia shilingi milioni 3 kutoka mfukoni mwake. Ameagiza madaktari kutoka rufaa Moi, mabingwa specialist wa upasuaji na kuweka vyuma kwenye mgongo. Wazazi au ndugu wa wagonjwa wale walishakata tamaa, amejitolea fedha, amelipa milioni 24 kuwalipa madaktari 7 kuwatoa Moi kuja kufanyia operation rufaa kwa hela yake, na manesi wawili wa kufanya dressing vidonda. Wameniambia madaktari ambao ni jirani zangu kwamba yule mwenyekiti yuko sawa sawa. Amechimba maji Ilima kuwapa wananchi wake, sio mbunge wala nini. Amechanga mabati kwa milioni 30 kule Mbeya vijijini. Agombei ubunge Mbeya vijijini wala Mbeya mjini wala Rungwe, anajitolea kwa mfuko. Sasa namuomba hapa anichimbie visima hapa vya maji Idueri, kama alivyochimba Ilima achimbe na hapa. Ndio peke yake naweza kumweleza. Sijamueleza Tulia Ackson ni rais wa mabunge duniani, yeye ni muimba ngonjera, tuna Kiswahili chake cha kuiga cha Wazaramo. Hajaweka lami wa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.